Akida, rudi nyuma.
Okay.
Anza kuongea Akida. Akida. Anza kuongea. Akida. Akida.
Mtazamaji wa Azam TV ambaye unatutazama mubashara muda huu kupitia Azam Sports 3, ambaye amefika hapa sasa hivi ni Alikiba, na tayari ameshafika. Yeye ni miongoni mwa wahusika wakuu katika mchezo huu wa Nifuate 2022 ambao unataraji kwenda kupigwa muda mchache unaokuja, na moja kwa moja tunaenda kuzungumza naye. Ali, unatazama sasa hivi mubashara kupitia Azam Sports 3, mambo vipi? Safi kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo wanatamani kuviona walio wengi katika tamasha hili la Nifuate ni kuwaona watu ambao pengine si wasanii, si wanamuziki, ni watu wa kawaida ambao ndio mashabiki wa kazi zenu, nao pia wakihusika katika tamasha hili.
Kwa sababu tumejifunza kutoa, muda mwingine unawafikia wale ambao wanaoshindwa hata kukufikia wewe, yani hawana kabisa hata uwezo kuja, yani means ya kuja kufuata wewe hawana. Hicho ndio kitu ambacho tunafanya Samakiba Foundation, walemavu, watu wenye watoto shuleni na nini, ulemavu wa ngozi na nini. Tumeshawatumikia wengi tu, tumesharekebisha madawati shule, tumeshajenga vyoo vya shule. This time tunaenda kurekebisha kwa katika kituo cha watoto ambao wenye kurekebishwa tabia.
Nikushukuru sana kwa muda wako Alikiba.
Karibu sana.
Huyo ni msanii Alikiba akiwa anaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa Samakiba, timu Kiba pamoja na timu Samatta ambao utachezwa muda mchache kutokea sasa. Kama unavyoona bado amewasili akiwa amevaa jezi namba 20.